Ni mechi ambayo ilikuwa ya upande mmoja, nikiwa na maana kwamba Simba Sports Club alidominate game katika aspects zote. Tunapozungumzia aspects zote, tunazungumzia katika sura tatu mpaka nne za mchezo. Kwenye set pieces, in possession, out of possession, lakini pia kwenye tunasema kwenye negative transition na positive transition, manake kwenye mabadiliko ya kimbinu pale ambapo timu imetoka kupoteza mpira na inapoenda kuchukua mpira, kwa maana kwenda kumshambulia mpinzani. Kwa kwenye aspect zote Simba alikuwa bora. Ukirejea takwimu ambavyo mchezo ulikuwa kwenye defensive attributes, ukiangalia Simba alikuwa na interception 8 katika dakika zote 90, wakati huo Tanzania Prison alikuwa na interception 11. Ni margin kubwa sana hiyo. Simba wamekuwa na save 0, manake hakuna shuti lolote la hatari ambalo limeenda kwa upande wa Simba Sports Club kwenye safu ya Simba. Kwa hiyo Tanzania Prison offensive wise hawakuwa vizuri. Then kwa upande wa Tanzania Prison defensive wise, goalkeeper wao alifanya saves 5 ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ukiangalia hizo saves 5 sio jambo dogo sana kwa goalkeeper wa daraja ambalo walikuwa wanakutana nalo siku ya leo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa umetawaliwa na timu moja kwa asilimia kubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Walikuwa wazembe sana Tanzania Prison, kwa maana kwenye namna ambavyo walikuwa wanaweza kumiliki mpira. Pale ambapo walikuwa wanaupoka mpira ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kupoteza mpira. Kwa hiyo ukiangalia ilikuwa ni total dominance kwa upande wa Simba Sports Club mbele ya Tanzania Prison.
Musa, tumeona mechi ambayo kwa namna ilivyokuwa inachezwa tukawa tunatarajia magoli zaidi ya hayo ambayo yamefungwa. Kipi ambacho kimezuia Simba kupata magoli zaidi ya matatu?
Kuna ile hali ya kuridhika, hiyo inakuwa katika hali ya maisha ya binadamu kwa mtu yeyote, si tu wachezaji. Hata wewe mwenyewe ukiona umepata kile ambacho unakihitaji, kuna namna ambavyo nafsi yako inaanza kuridhika. Lakini mbali na hapo tukumbuke kwamba Tanzania Prison alikuja kufanya mabadiliko. Tulimuona aliingia Ezekiel Mwashilindi, tunajua ubora wake Ezekiel Mwashilindi toka yuko kwenye timu ya Kimondo FC ya kule Mbeya, baadaye akajiunga na Tanzania Prison, akaenda kujiunga na kikosi cha EF ambacho baadaye ikaja kubadilika kuitwa Singida Black Stars. Kwa hiyo huko alikuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye minajili ya kiuzuiaji. Lakini tulimuona Lambert Charles Sabianka, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye kutoa uwiano mzuri wa kuzuia na kushambulia. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo baada ya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kwa upande wa Tanzania Prison tukaanza kuiona timu ikianza kucheza vizuri kwenye namna ya kiuzuiaji. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wali-improve kwenye aspect ya kiuzuiaji, lakini bado haikuwazuia Simba kutengeneza nafasi za wazi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia Simba walishindwa kuzitumia vema nafasi za wazi ambazo walikuwa wanazitengeneza. Yes, kuna mengi ambayo yamejitokeza kwa Simba Sports Club. Leo nilichofurahishwa nacho ni namna ambavyo Simba Sports Club ilikuwa inacheza. Walikuwa wanacheza katika muunganiko mzuri sana kwa maana ya kujua nini ambacho anakitaka. Jana uliniuliza kuhusu Ladack Juma Chasambi. Nilizungumzia ile swala kwamba tuweke X kwa wachezaji wote ama mashabiki ama watu wote ambao wanaweza kumcriticize huyu mchezaji. Leo baada ya goli la Ladack Juma Chasambi tuliona namna ambavyo almost timu nzima ya Simba Sports Club ilifly, kwa maana wachezaji wote wanaenda kunyoosha kidole kwamba huyu ndio yule ambao mlikuwa mnamdhihaki, mnatoa maneno ambayo pengine ingetaka kumtoa mchezoni. Lakini nampongeza sana Fadlu Davids kwa kumwamini na kumjenga mchezaji na kumpa game siku ya leo. Ameweza kuonyesha performance nzuri sana siku hii ya leo. Kwa hiyo ni yale ambayo nimeweza kuyaona kwa dakika 90, japo hatuwezi tukauzungumza mchezo wa Simba pasi kuzungumza performance bora ya Shomari Kapombe, wanamuita show me the way. Hiyo ni kauli ambayo mara nyingi huwa wanapenda kuitumia kwa namna ambavyo ameendelea kutumika kama kioo kwa wachezaji ambao wanachipukia kwenye position ambayo yeye anacheza, kwa maana atuoneshe njia namna ya kucheza huo mchezo akiwa anacheza kwenye upande wa fullback ya kulia. Alikuwa ni mwiba mzuri sana, alipiga cross za aina nyingi. In-swing crosses aliweza kuzipiga, out-swing crosses aliweza kuzipiga, lakini pia cross za juu kwa maana aerial crosses alipiga, ground crosses alipiga, cutback passes alizipiga, V pass alizipiga. Kwa hiyo alikuwa anatuonesha namna ambavyo anaweza kutoa zaidi ya kitu kimoja pale ambapo anauvuka ule mstari wa katikati, tunasema optional line. Kwa hiyo Shomari Kapombe alikuwa na game nzuri pia siku hii ya leo.
Tukibaki kwa Shomari Kapombe, mara nyingi tumekuwa tukiona maoni tofauti hasa zinapotolewa tuzo za mchezaji bora. Kwa leo unaileti vipi hiyo tuzo ya mchezaji bora kwenda kwa Baba Esther?
Well deserved ni moja kati ya watu ambao nadhani tulikuwa tunapinga vikali hizi tuzo ambavyo huwa zinatolewa, watu wamekalili kwamba ili uwe mchezaji bora ni lazima uwe umehusika kwenye magoli, kitu ambacho kwangu mimi nadhani ni mawazo hasi, yani ni mawazo ambayo hawezi kujenga mpira na tutakuwa tunawatenga watu ambao wanacheza majukumu mengine. Leo Shomari Kapombe amedeserve kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 anavyocheza, energy ni ile ile. Kwenye matukio yote alihusika, timu imetoka na clean sheet, sio yeye amehusika kwa asilimia kubwa. Kwenye offensive wise Shomari Kapombe katoa assist ya goli moja, lakini kabla ya hapo alikuwa anatoa nini? Leonel Ateba nadhani ndo katoa assist mbili, sio? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Shomari Kapombe alikuwa na msaada mkubwa kwenye kushambulia, kwenye kuzuia. Kwa hiyo amedeserve kwa asilimia kubwa. Nadhani tunahitaji watu wa namna hii kwenye utoaji wa tuzo wa mchezaji bora wa mchezo. Tusiangalie tu ameisaidia timu kufunga, tuangalie uwiano wa mchango wake katika mchezo kwa siku nzima. Kwa mfano huwa naangalia sana michezo mingi, unakuta viungo wazuiaji wanacheza role kubwa sana, lakini kwa sababu kuna mtu kafunga katoa assist, hawa ndio huwa wanapewa vipaumbele. Kwa mimi huwa niko tofauti sana na watu wa namna hiyo.
Sawa, kipindi cha kwanza, kabla ya kipindi cha kwanza kuisha dakika 45, alionekana kutoka kutolewa mchezoni, akaingia Chamou Karaboue, ametoka Abdulrazak Hamza. Yalikuwa ni mabadiliko ya namna gani?
Wajua, bahati mbaya sisi tuko mbali kwa maana hatujui benchi la ufundi nini ambacho alikiona, aidha alikuwa na injury ama wameona game ya leo haikuwa sahihi kwa maana ilikuwa nzito kuliko yeye, lakini ninachoamini mwalimu mpaka amefanya hayo mabadiliko, kuna kitu ambacho alikinote, aliona ipo haja ya kumpa Chamou Karaboue. Moja kati ya kitu ambacho Fadlu Davids pia inabidi apongezwe ni namna ambavyo anaweza kuimanage team kwa ujumla wake. Unajua siku hizi mpira ukiwa kocha hutakiwi kuishia tu kwenye ucoach, kwa maana kuitrain team, unahitaji uwe manager wa hawa wachezaji ili kuwe kuna unit, kwa maana kuwe kuna muunganiko, lakini pia wachezaji waweze kuzalisha kile ambacho wanakihitaji. Angalia namna ambavyo upande wa kushoto Mohamed Hussein pamoja na Valentin Nouma, namna ambavyo wanapewa game time, wanavyopewa rotation wote kwa ujumla wake. Kwa upande wa kawaida unaweza kusema mwalimu anafanya tu mabadiliko, lakini ukiangalia pale kuna kitu kikubwa ambacho kinajengwa kwa maana ya chemistry, love, spirit kwa hawa wachezaji Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Kuna namna ambavyo upendo umejengwa ndani yao. Kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida kwa mwalimu kufanya mabadiliko kwa lengo la kutengeneza spirit ya timu, lakini pia kwa lengo la kuwafanya wachezaji waweze kuwa na upendo na kutengeneza kitu kizuri ama kitu chanya. Ukiwapa wachezaji game time, maana yake pale ambapo utakuja kumpa nafasi ya kucheza hatakuwa na kisingizio kwamba amekosa game fitness. Kwa hiyo nadhani kinachofanyika na mwalimu Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi ni kitu kikubwa kwa asilimia 100.
Kuna muda amecheza na typical holding midfielder mmoja kwa maana ya Debora Fernandes Mavambo. Alitoka Fabrice Luamba Ngoma akaingia Steven Desse Mukwala. Kwako si mabadiliko ambayo tumeyazoea sana.
Yeah. Si mabadiliko ambayo yamezoeleka, lakini unajua kwenye football kocha hutakiwi kuwa mtazamaji, yani hutakiwi kuishia kuwa shabiki. Unachokifanya huwa unafanya mahesabu. Ukiangalia dakika za mwishoni Simba walikuwa wanaonekana wana struggle kwenye wanatengeneza nafasi lakini nafasi hawazitumii. Kwa hiyo shida ya Simba kwenye kipindi cha pili haikuwa kutengeneza nafasi, ilikuwa ni kuzitumia nafasi. Unavyoenda kumuongeza mshambuliaji, manake ni kwamba kwenye aspect ya kuumiliki mchezo tayari umesha win. Tanzania Prison wote wamerudi nyuma. Kama wote wamerudi nyuma, manake nini? Hauhitaji na wewe kuendelea kuwa na viungo wengi ama hauhitaji kuendelea kuwa na walinzi wengi, unahitaji kuwa na wachezaji ambao ni offensive minded players. Kwa Steven Desse Mukwala kama alikuwa introduced, manake ni kwamba alikuwa ameongezeka kwenye aspect ya kwenda kuisaidia team kupata magoli ama kuwa threaten zaidi ama kuwa pin wachezaji wa Tanzania Prison wasiweze kuongezeka mbele, kwa sababu tulikuwa tunajua ubora wa Elie Mpanzu namna ambavyo amecheza siku hii ya leo. Ukiangalia ubora wa Leonel Christian Ateba Mbida, nadhani Ateba watu wengi wanapenda kumuona akifunga, lakini Dimitar Berbatov miaka ya nyuma kipindi anatumikia klabu ya AS Monaco aliwahi kushtumiwa sana na mashabiki, ama mashabiki wengi wa AS Monaco walikuwa wanamzungumza kwa mabaya kwamba Dimitar Berbatov tumekusajili ili uweze kutufungia magoli, lakini kama ufungi magoli manake thamani yako ni ndogo kwenye kikosi. Mechi iliyofuata akatoa assist, nadhani zilikuwa ni assist mbili. Kwenye fulana yake alivaa Jezi iliyoandikwa kwamba "I don't always score but I can assist." Maana yake ni kwamba mchezaji ama mshambuliaji, jukumu lako si tu moja kwamba uweke tu mpira kimiani, inabidi uwe ni moja kati ya vyanzo vya mapato ya magoli ama vyanzo vya mapato ya ushindi kwa klabu yako. Kwa hiyo Leonel Christian Ateba Mbida, namna ambavyo alikuwa na jukumu lake leo, nadhani ameplay role kubwa sana siku hii ya leo, kwa hata kuongezeka kwa Steven Desse Mukwala ilikuwa ni kuongeza chachu ama kuwafanya wapinzani Tanzania Prison waweze kuwa na worry ya asilimia kubwa, lakini pia Simba waweze kupata kuongeza idadi ya magoli.